Welcome to this program, Welcome to God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we're coming to your home this morning
Rafiki, tunakuja kwako asubuhi ya leo
because this program is called Anza na Bwana,
na hiki kipindi kinaitwa Anza na Mungu,
where you want to start with God.
ambapo nataka tuanze na Mungu,
And I've been teaching you on this topic of predestination.
na nimekuwa nikikufundisha katika mada hii ya hatima ya kabla.
And I want you to understand the importance of predestination.
Nataka uelewe maana hii au umuhimu wa hatima.
Predestination is something that was preordained before the foundation of this world.
Hatima hii ya kabla ni hatima ambayo iliandaliwa kabla ya misingi ya dunia hii,
What God has written is law.
kile ambapo Mungu aliandika sheria yake,
And whatever God has written, He'll make sure it will come to pass.
na chochote alichoandika Mungu lazima ahakikishe kinatimia.
He doesn't depend on what I have to do or from where I was born.
Hategemei kwamba nini naweza kufanya au nilichozaliwa kwa ajili ya hicho, wala haitegemei elimu yangu,
It doesn't depend upon my education. It depends on His capability.
inategemea na uweza wake.
That is why when you look at every human being in the Bible,
Ndio maana unapomwangalia kila mtu katika Biblia,
look at the lifestyle of Moses.
angalia maisha ya Musa.
He studied in the University of Egypt,
Alisoma katika shule za Misri,
but he was frustrated.
lakini alichanganyikiwa
Even with all his high education, he ran away from Egypt.
pamoja na elimu yake yote, akakimbia kutoka Misri.
And in the wilderness, there was nothing to do in the wilderness.
Akiwa nyikani, hakukuwa na cha kufanya nyikani,
He was taking care of his father-in-law's sheep.
akawa anatunza kondoo au mifugo ya baba mkwe wake akiwa amechanganyikiwa.
Totally frustrated. God plans deliverance
Mungu akapanga ukombozi kwa ajili ya wana wa Israeli.
for the children of Israel. You got to understand, God was not looking for his education.
Inabidi uelewe, Mungu alikuwa haitafuti hiyo elimu yake.
God was looking for if he was available.
Mungu alikuwa anatafuta utayari wake.
He was looking whether he would be concerned.
Alikuwa anatafuta kama anajali.
Every day God would come down, but Moses was not there to understand that burning bush was God.
Mara zote Mungu alikuwa anashuka, lakini Musa alikuwa haelewi kwamba pale pana Mungu panapowaka kichaka.
The devil had blinded his mind
Ni kwamba Ibilisi alikuwa amepofusha akili yake
so that he couldn't understand God's ways.
asiweze kuzielewa njia za Mungu.
And how many times the devil has blinded our minds.
Sasa je, ni mara ngapi ambapo Ibilisi amepofusha akili zetu?
That every day God is coming with an answer, but we don't hear him.
Mara zote Mungu anakuja na jibu, lakini hatusikii.
We are so busy trying to do what is the natural man tells us to do.
Tunahangaika na kile ambacho mtu wa kawaida anatuambia tufanye.
May God help us today.
Mungu atusaidie leo.
God does not depend on the capability of human beings.
Mungu hategemei uwezo wa mwanadamu.
He now chooses Moses, and then he says, Moses, I'm going to use you to go into Egypt.
Sasa anamtumia Musa. Anamwambia Musa, nitakutumia, nenda Misri,
One man with an army.
mtu mmoja ukiwa na jeshi, wewe mwenyewe ndio jeshi,
Yourself is the army. Why? Because when you're with me, you have everything.
kwa sababu ukiwa nami una kila kitu.
So when you go into Egypt, you are going to deliver the children of Israel out of Egypt.
Unapoenda Misri, utakwenda kuwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri.
He knew how powerful Pharaoh was.
Musa alijua nguvu za Farao,
He knew all the armies of Pharaoh.
analijua jeshi lote la Farao,
He knew how many horsemen he had.
anajua majeshi, magari mangapi ya kijeshi yanayo.
He knew the strength of Egypt.
Alijua nguvu ya Misri, lakini Mungu akasema, hapana,
But God said, no, no. I don't want you to depend on that strength you know about,
sitaki utegemee hizo nguvu ambazo unazijua,
because I am going to show you my strength.
kwa sababu mimi nitakuonyesha nguvu zangu.
Put your hands in your stomach.
Weka mkono wako tumboni.
What happened? He said, remove it.
Anamwambia toa.
It became what?
Unakuwaje?
Leprous.
Anakuwa na ukoma.
He said, throw the stick on the ground.
Anamwambia tupa fimbo yako chini.
What happened on the stick?
Inakuwaje kwenye fimbo?
The stick became a snake.
Kwenye fimbo? Fimbo imekuwa nyoka.
He says, lift it up from the tail.
Anaambia sasa mshike huyo nyoka mkiani.
Why?
Kwa nini?
Because the head will tell you it's impossible to hold a snake from the tail.
Kwa sababu kwa akili ya kawaida tu utajua kwamba nyoka hashikwi mkiani.
Why?
Kwa nini?
He's going to bite you.
Atakwenda kukuuma.
What was God doing?
Mungu alikuwa anafanya nini?
Was changing that mentality that Moses had.
Alikuwa anabadilisha Hiyo akili au uelewa ambao Musa alikuwa nao.
So God was preparing him with his ways.
Kwa hiyo akawa anamwandaa sasa kwa njia zake yeye Mungu.
He says, my ways are not like your ways.
Anasema njia zangu si kama njia zenu.
So we need to come to that point of understanding that God doesn't depend on my ability.
Kwa hiyo inabidi tufike mahali tuelewe kwamba Mungu hategemei uweza wangu.
Even what he promised about me,
Hata kile ambacho aliahidi kwa ajili yangu
in the natural can never come to pass.
kwa hali halisi hakitatokea,
It will never be able in the natural mind.
hakitatokea kwa akili ya kawaida,
But in God's ability, with God's strength, all things are possible.
ila kwa uweza wa Mungu, kwa nguvu za Mungu, mambo yote yanawezekana.
So he used Moses, a human being, no army, to make the children of Israel come out.
Kwa akamtumia Musa, mwanadamu, hana jeshi, kuwatoa wana wa Israeli.
2 million Jews were in Egypt.
Wayahudi milioni 2 walikuwa wako Misri.
And just by his words, just simple words that had power to deliver the children of Israel out of Egypt.
Kwa maneno yake, maneno rahisi tu ambayo yalikuwa na nguvu kuwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri.
He said he took sand and threw it in the air and it became lights into people's homes.
Anachukua mchanga anarusha hewani na zinageuka kuwa chawa.
He changed the water into wine.
Anabadilisha maji yanakuwa damu.
Blood. Think of that.
Hebu fikiria hilo.
And all these things he did.
Na haya yote aliyoyafanya
One man.
mtu mmoja.
Why?
Kwa nini?
When God calls you, he gives you the ability to do what he called you to do.
Mungu akikuita anakupa uwezo wa kufanya alichokuitia.
He empowers you. He gives you the divine nature that God alone can do it.
Anakupa nguvu. Anakupa hiyo asili ya uungu ambayo Mungu pekee anaweza kufanya.
So we need to recognize that God is a God of plan.
Kwa inabidi tutambue hivyo. Mungu ni Mungu wa mipango.
He never depends on the ability of man.
Hategemei uweza wa mwanadamu.
Remember, Paul was a very learned man.
Kumbuka, Paulo alikuwa mtu ambaye ameelimika.
He went to all the degrees and all the colleges and all the seminaries.
Alikuwa ameenda katika shule zote za Misri.
He was a teacher of the teachers.
Yeye alikuwa ni mwalimu wa walimu.
He was on top of all of them.
Alikuwa juu yao.
Yet, he says, I don't know Christ.
Lakini bado anasema, mimi simjui Kristo.
You understand me?
Mmenielewa?
So God said, he said, whatever I learned is like dung.
Kwa anasema chochote ambacho nimejifunza au ninachokijua nilikihesabu kama mavi.
This is Paul writing to us.
Huyo ni Paulo aliandika.
He said, all I now know is through revelation.
Ninayoyajua sasa ni kupitia ufunuo.
God opened my eyes to see and understand.
Mungu amefunua macho yangu na kuelewa.
I know that we are more than conquerors.
Sasa ninaelewa ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi.
There's no life, there's no death that can separate us from the love of God.
Hakuna mauti wala maisha ambayo yatatuseparate na Mungu.
There's nothing.
Hakuna.
How did he get it?
Je, aliyapataje hayo?
By God taking his life,
Mungu alichukua maisha yake akayabadilisha,
turning it around, and then investing in his life again.
alafu akawekeza tena ndani ya maisha yake.
3 years, Paul stayed in the wilderness.
Maisha ya Paulo yanakuwa miaka 3 ndani ya nyika.
Nobody was there.
Hakuna aliyekuwepo.
God was teaching him.
Mungu alikuwa akimfundisha.
The Holy Spirit was his teacher.
Roho Mtakatifu alikuwa ndio mwalimu wake.
And that is why you can see when Paul brings the revelation,
Ndio maana unaona Paulo akileta ufunuo,
he brings the revelation through the Holy Spirit.
analeta ufunuo kupitia Roho Mtakatifu.
And people are astonished.
Na watu wakashangaa.
So what am I saying to you today?
Ninasema nini leo?
I'm talking to you about predestination.
Ninazungumzia kuhusu hatima.
And God has written about you.
Mungu ameandika kuhusiana na wewe.
Whatever God has written about you, the devil wants to remove it.
Chochote kilichoandikwa na Mungu juu yako, Ibilisi yeye anataka akitoe.
Or the devil doesn't want to show it to you.
Au Ibilisi hatataka ukione.
How we receive the revelation?
Ulipokeaje ufunuo?
It's through the word of God.
Ni kupitia neno la Mungu.
The word of truth.
Neno la kweli limewekwa ndani ya moyo wetu.
It's planted in our hearts. So what the devil does?
Kwa hiyo anachofanya Ibilisi
Remove what is planted in your heart.
ni kuondoa kilichopandwa moyoni mwako,
Frustrate you and say that God is not answering your prayer.
kwa kuchanganya kwamba Mungu hajibu maombi.
You looking at the cares of this world and trying to make yourself great.
Wewe unaangalia masumbuko ya dunia hii afu unataka kujifanya wewe mkuu, alafu inakuchanganya.
And it frustrates you. And when you're frustrated, it takes away what God planted into your heart.
Unapochanganyikiwa, inaondoa kile ambacho Mungu aliweka moyoni mwako.
Don't blame God.
Wala usimlaumu Mungu, ni wewe, kwa sababu wewe ndio unatakiwa kumkaribia Mungu.
You have to draw nigh to God. You remember, Moses, when he saw the burning bush,
Kumbuka, Musa alipokiona kichaka kilichokuwa kinaungua, alifanya nini?
what did he do? He went close to see, he drew near to the bush.
Akakifuata kile kichaka aone.
No one can force you.
Hakuna anayeweza kukulazimisha, na wala Mungu hakulazimishi.
And God cannot force you. You got to make the decision if you are willing. That's God looking for a willing vessel.
Wewe unatakiwa ufanye maamuzi kama uko tayari, na Mungu anachoangalia ni utayari wako.
He sees when you are willing, he makes the bush burn more and more and more.
Akiona uko tayari, kichaka kitaendelea kuwaka zaidi na zaidi.
But if you're not willing, you're so busy with the things of this world, looking to get some money, looking for possessions, looking for clothing, looking to fight with one another.
Kama hauko tayari, unahangaika na mambo ya dunia hii, ukitafuta pesa, ukipata mali, ukitafuta mavazi, ukipambana na mtu mwingine.
This is what the devil has made the church.
Ndivyo ambavyo Ibilisi amelifanya kanisa,
That we should not respect one another.
kwamba tusiheshimiane, tusipendane.
That we should not love one another. That's what the devil has done.
Ndicho ambacho Ibilisi amefanya, na leo kanisa limeharibikiwa.
And today the church is in a mess. Why?
Kwa nini?
Because we do not know our call.
Kwa sababu hatujui wito wetu.
The moment we understand the call of God, then we will know what is the purpose God called me for.
Tutakapoujua wito wa Mungu, basi tutajua kusudi ambalo Mungu ameniitia.
Remember I said to you, Jesus said, pray this way.
Kumbuka nilikwambia, Yesu alisema, ombeni hivi.
This is the manner I want you to pray.
Hivi ndivyo anavyotaka muombe.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
Thy kingdom come. Thy will be done.
mapenzi yako yafanyike
Exactly as it is written in heaven,
kama ilivyoandikwa kule mbinguni, basi ifanyike hapa duniani.
let be done here on earth. Now, we have to pray what is written about me in heaven.
Sasa inabidi tuombe kile kilichoandikwa juu yangu mbinguni,
Not what my enemies are saying about me.
sio kile ambacho maadui wangu wananisemea.
I have to pray what God has written about me in heaven.
Inabidi niombe kile ambacho Mungu ameandika mbinguni.
I must not be distracted by what is happening in the world.
Nisiharibiwe na kile kinachoendelea duniani.
I need to say, God, I want to know and I want what you wrote about me to take place in my life.
Niseme ya kwamba Mungu, ninataka kile ulichoandika juu yangu kitokee maishani mwangu.
I want to see.
Ninataka nione.
I want to know what you've written about me.
Nataka nijue ulichoniandikia.
I want to understand that promise.
Nataka nielewe ahadi.
And then hold to that promise.
Alafu niishikilie hiyo ahadi.
And when you hold to that promise, you're going to see what God's going to do.
Ukishikilia ahadi, utaona kitu ambacho Mungu atafanya.
Amen.
Amen.
Now, when we understand the thing that God has written about me in heaven,
Sasa unapoelewa kitu ambacho Mungu ameandika juu yako mbinguni,
the first thing that God does, he pours his love into my heart.
jambo la kwanza Mungu anachofanya, anamimina upendo wake moyoni mwako.
I cannot love people.
Sitaweza kuwapenda watu,
I cannot love human beings.
sitampenda mwanadamu,
But with God's love,
lakini kwa upendo wa Mungu
it is shed abroad in my heart.
itaweka alama moyoni mwangu.
Then I can pray and I can love people.
Basi hapo nitaweza kuwaombea na kuwapenda watu.
Romans chapter 5 and verse 5.
Biblia katika kitabu cha Warumi,
Chapter 5 and verse 5.
Warumi 5:5.
I'm saying this so that you may understand.
Nasema hili ili uweze kuelewa.
You cannot say you love God and you hate your neighbor.
Huwezi ukasema unampenda Mungu alafu unamchukia adui yako.
You cannot.
Huwezi.
God we don't see.
Mungu tusiyemuona,
The neighbor we see.
jirani tunayemuona.
The devil has allowed us to hate one another.
Ibilisi ametupa nafasi ya kuchukiana wenyewe kwa wenyewe.
Why?
Kwa nini?
Because he knows
Kwa sababu anajua
if he can bring hate into our lives and unforgiveness in our hearts, then even though we say we are praying, the devil doesn't bother.
kama ataleta chuki maishani mwetu, kutokusameheana katika mioyo yetu, basi hata tukisema tunaomba, Ibilisi wala hahangaiki, kwa sababu anajua
Because he knows your weapons of your gun power is not there.
kwamba silaha yako haiko pale.
You don't have that power. You don't have those bullets to shoot.
Huna hiyo nguvu wala silaha za kupiga.
Yes, you just have a gun and without bullets.
Una bunduki kubwa lakini haina risasi.
And this is what's happening to the church today.
Ndicho kinachotokea katika kanisa leo.
Why?
Kwa nini?
Because of hate.
Kwa sababu ya chuki.
Because of hostility among one another.
Kwa sababu ya kuwekeana kinyongo.
This is what has happened in the church today.
Ndicho kinachotokea katika kanisa leo.
We cannot pray together. We cannot come together to pray.
Hatuombi tena pamoja
Because we don't know
kwa sababu hatujui
that we need God to pour His love in our hearts.
kwamba tunahitaji Mungu amimine upendo wake moyoni mwetu.
Romans 5 verse 5.
Warumi 5:5.
And hope make not ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Spirit, which is given unto us.
Na tumaini halitahayarishi, kwa Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Remember who?
Kumbuka nani?
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
What is the work of the Holy Spirit?
Kazi yake ni nini?
To pour God's love.
Kumimina upendo wa Mungu.
Now, you must understand, we do not know how to love.
Sasa inabidi uelewe, hatujui namna ya kupenda.
You go to anybody's home, wherever you go in the world, the wife will say, my husband doesn't love me.
Nenda katika nyumba ya mtu yoyote, popote utakapoenda duniani, mwanamke bado atasema mume wangu hanipendi.
The children say, my parents don't love me.
Watoto watasema wazazi wangu hawanipendi.
The devil has made sure he can remove love in the house.
Ibilisi amehakikisha ya kwamba anaondoa upendo katika nyumba.
And when he removes that love, what happens?
Anapouondoa upendo katika nyumba, nini kinatokea?
We look at one another's faults.
Basi tunaangalia makosa ya kila mmoja wetu.
We look at how to put down one another.
Tunaangalia namna ya kuangushana.
And that's been happening.
Ndicho kinachotokea.
Now, the Bible tells me the Holy Spirit's
Biblia inaniambia Roho Mtakatifu, jukumu la Roho Mtakatifu
duty is to share God's love.
ni kushirikisha upendo wa Mungu.
It's to share how does God love me?
Ni kuniambia jinsi ambavyo Mungu ananipenda.
And then He allows me, once I receive that love, I now can love others.
Ninapolipokea hilo pendo, basi ninaweza kumpenda mtu mwingine.
I can love every human being because God loves all of us.
Ninaweza nikampenda kila mwanadamu kwa sababu Mungu anatupenda wote.
And when say God loves us, it just not just words, but was in action.
Na Mungu anaposema anatupenda sio kwa maneno, ni matendo.
He gave his only begotten Son.
Alimtoa mwanae wa pekee.
Remember, love is always to give,
Kumbuka, pendo, upendo ni kutoa mara zote, sio kupata.
not to get. Today in the church, we want to get.
Leo hii kanisani tunataka kupata tu, hatutaki kupenda.
We don't want to love. Love is to give.
Kupenda ni kutoa.
Love is to accept one another.
Kupenda ni kukubaliana, kupokeana.
Love is to believe one another.
Kupenda ni kuaminiana.
This is what love is.
Ndivyo upendo ulivyo.
We will read scripture in our next session.
Tutakaposoma andiko katika kipindi kinachofuata,
We will understand the meaning of love.
tutaelewa maana ya upendo.
But the Bible says, we cannot say we love God if we don't hate our brother.
Lakini Biblia inasema hatuwezi tukasema tunampenda Mungu alafu ndugu yetu tunamchukia.
That means we don't have, or we don't have not allowed the Holy Spirit to pour God's love into our hearts.
Maana yake ni kwamba hatujaruhusu Roho Mtakatifu amimine upendo wa Mungu katika mioyo yetu.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Let the Holy Spirit pour His love in our hearts.
Acha Roho Mtakatifu amimine upendo wake katika mioyo yetu.
We need to pray this prayer.
Inabidi tuombe maombi haya.
Holy Spirit, pour the love of the Father in my heart.
Roho Mtakatifu, mimina upendo wa Baba katika moyo wangu.
I don't know how to love.
Sijui nipende vipi.
I just don't know.
Sijui.
People have hurt me so much.
Watu wamenijeruhi sana.
People have spoken up against me so much.
Watu wamenena kinyume na mimi.
I don't know how to love them.
Sijui jinsi ya kuwapenda.
But please, Holy Spirit, pour the love of God, pour the love of the Father in my heart.
Lakini tafadhali Roho Mtakatifu, mimina upendo wa Baba katika moyo wangu.
And when we pray this prayer, then you'll find some changes in our hearts.
Unapoomba maombi hayo, utaona mabadiliko moyoni mwako.
The brother you see, the sister you see,
Dada, kaka unayemuona, hutamuona kwa macho yako tu,
you will not see with your eyes. You will see with the eyes of the love of God.
bali utamuona kwa macho ya upendo wa Mungu.
And then when you see through the love, the eyes of the love of God, you will not count faults.
Utakapomuona kwa macho ya upendo wa Mungu, basi hutahesabu makosa.
But we are human beings today.
Lakini leo hii sisi ni wanadamu,
We count every fault and we remember every fault.
kila kosa tunahesabu kwa wenzetu na kila kosa tunalikumbuka.
We say, oh, I forgive you, but I don't forget.
Unasema kabisa nimekusamehe, lakini sitokusahau.
You understand me?
Umenielewa?
We never forget the fault somebody has done to us.
Hatusahau kosa tulilofanyiwa na mwenzetu.
And that is the problem.
Hilo ndilo tatizo.
He says, if you don't forgive, if you don't let go, then you remember also you've allowed God not to let go from you of your sins also.
Anasema kama hausamehe, kama hauachilii, basi tambua ya kwamba umemfanya Mungu pia asiachilie kutoka kwako.
And that's why you don't get answers.
Ndio maana majibu hatuyapati.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Sweet Holy Spirit, it is my prayer today that you will pour the love of the Father,
Roho Mtakatifu mzuri, ni maombi yangu leo kwamba utamimina upendo wa Baba.
pour the love of the Father into our hearts.
Mimina upendo wa Baba katika mioyo yetu.
Holy Spirit, we need the love of the Father.
Roho Mtakatifu, tunahitaji huo upendo wa Baba.
We have failed to love one another.
Tumeshindwa kupendana,
We failed to hold one another.
tumeshindwa kushikiliana, tumeshindwa kuaminiana.
We failed to trust one another. Help us, Lord.
Tusaidie Bwana, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen and amen.
Amen. Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
See you tomorrow.
Tukuona kesho.
Welcome to